Omera wewe ni mweusi kama matako ya sufuria.
Mimi ni Mjaluo bwana.
Wewe ni Jaluo.
Nakaa Mjaluo ile ile waganga na wachawi.
Wewe ni wachawi. Sasa
Ni wewe Uncle Simeon, kula ni kweli. Labda utuambie hawa.
Mimi natoka Homa Bay, natoka Migori, natoka Kisumu, pale Maseno pale.
Unataka kusema utoke hapo karibu na wachawi.
Natoka Malindi, natoka Kilifi, natoka Garissa, natoka Nairobi. So mimi huwezi jua specific place I am staying.
Tuachane na hayo bwana.
So yeah.
Tuende kwa kile chenye kilituleta hapa.
Unajua hata nashangaa. Kwa nini hizi mission ndio anafanya usiku?
We? Itabidi tumemuulizia ni kwa nini kweli hizi miso ni kwa nini usiku.
Maana
Ama usiku ndio wachawi wanatembea huko.
ama hii wachawi maroga watu lazima wafanye usiku.
Lakini unajua kazi ya wachawi pia huwezi kuielewa.
Unaweza kuna uwezekano.
Labda wamewa confuse kidogo. Manake wale wachawi wenye niliona hapo. Hatari sana, mimi sijaiona.
Alafu penye naangalia hii kitu ni kama Mama Fredia yuko mbali. Ako tu hiyo area. Ako tu karibu kwa familia ya watu.
Mama Fredi ako tu hapo hapo.
Amefungiwa tu mahali.
Wamemfungia mahali. Wanajua.
Ako mlima venye wanasema.
Yuko. Hawa wako hapo, au yuko hapo hapo within. Sasa unajua hata watakuambia yuko mbali ili uende kutafuta mbali ukiwa umemwacha hapa.
Sasa unajua hii kesi inafikia mahali hata nahurumia Senior Dave na mapasta na Ndolo. Na warumia manaki kuna Kijaluo ingine inasemeanga ogwang' fego pwadgi. Umejua maana ya ogwang' fego pwadgi?
Hapo useme sijui.
Sasa mimi nasema kwa Kijaluo, unaweza enda kutega maybe, tuseme aje. Hii kitu inakula kuku inaitwa aje?
Nugu. Yeah. Inaitwa gaje? Ile ya kula kuku mwewe.
Ya ile na kuna miguu nne.
Ile ya kutambaa chini.
Inakulanga kuku inaitwa guang. Mimi najua na guang.
Oh, ya sema uwangi watakuwa wameelewa hiyo.
Mimi najua guang. Hii inakulanga kuku.
Wataelewa hiyo ya kula.
Unaenda pale unaenda pale umemtega pale na kuku hapo, umefunga kuku pale.
Ile yenye kuna mkia mrefu. Mnono.
Umemtenga pale, umemtega pale. Alafu na mtego vizuri, akikuja kuchukua ile kuku anashikwa.
Ile kuku anashikwa yeye.
Anashikwa yeye. Sasa unaweza dhani yule umemtegea ndiye akuja ashikwe, kumbe mwingine anakuja na anakufa kwa ajili ya mwenzake.
Ogwang. Kwa hiyo mtego. We.
Unanielewa kweli? For example, wewe umefanya makosa, alafu mimi nakuja venye Yesu alitukufia sisi kwa ajili yetu.
Nakuelewa unamaanisha ye. Akaacha kafa kwa ajili yetu sisi. So unamaanisha Senior Dave
Sasa ile mtego ilikuwa mtego ya Fred.
ile mtego ilikuwa ya Freddy lakini ikawa imenasa
Fred Dave ameingia, imenasa Fred, imenasa Senior Dave, imenasa Ndolo, imenasa Pastor, imenasa Dante, imenasa gari, imenasa kila.
Senior Dave. Siliona mpaka Ndoro, unaona mpaka Ndoro, uliona mpaka Ndoro akakunywa.
Wacha hizo mama, wacha ufala hizo, wacha hizo mambo hapa. Hiyo ni urogi. Unaweza roga dume na tumbo ndio wale.
We, lakini kama si yule pastor kumuombea mpaka uchawi ikatoka in form of mavi.
And that's why tulikuwa tunasema wewe acha ujinga. Hiyo tulikuwa tunasema pastor angekuwa pale from the first day.
We? Lakini ni hivyo, hawangeenda peke yao, waache pastor. That's why mimi huwa ninawaambia wasifanye ile utengamano. Mwingine ameenda, mwingine akaenda hivi, yani wanaenda tu, waende kama timu.
Yeah. Sasa wacha nikuelezee. Unajua hata unajua mimi nashangaa.
Eleza kabisa.
Kwa sababu Ndolo unajua alikuwa na hasira mbaya sana jana.
Alikuwa na hasira.
Na ile hasira ilitokea hasira ambayo ni kama wale watu wameruhusiwa spirit of confusion.
Inakaa spirit of confusion iko hapo inawa confuse. Ndio mpaka Senior Dave akawa anamwambia, wewe Ndolo ni rudi, rudi utoke.
Lakini sasa yule jamaa alijifanya yeye ni pastor ile siku. The first day, unajua wao wamerogwa, sikudanganyi. Kwa sababu gani?
We?
The first day, unajua the first day alitoka kama pastor, akuja aconfuse watu afanye mambo yao. Adilea watu wakina Deo hapa ndani na story story wanaombea ombea, na kumbe kuna mambo jambo mengine inafanyika huko nje.
Kuna mambo inafanyika huko.
Tena wakati waligundua mambo inafanyika nje wakatoka, wakawacha huyu jamaa. Instead wafunge huyu jamaa na kamba, wakamwacha.
Wakamwacha wakakimbia kusaidia huko.
That's the first day. The second day, which is yesterday, Ndolo amedunga yule mganga kisu.
Hiyo ya jana sasa.
Ndolo ya amemdunga.
Hatujui kama alikufa au la.
Halafu Senior Dave akasema hapana jameni, mnaua. Mbona mnaua? Nilimwangalia vizuri.
Kuna time inaweza fika mtu afai kuokokwa.
Mimi hata niliambia Senior Dave, unajua anakaa na huruma mingi. Nikamwambia mtu kama yule mchawi akishaamua kufanya uchawi wake si mtu wa kusamehe.
Yeah.
Ni muweke mmoja chini, wakiona kweli mganga mwenzao amelala chini amekufa, watastuka.
Unajua Dave anasema Dave alikuwa anasema aokokwe na Mkoko wa Ngole ameshinda, imemshinda.
Imemshinda. Alikuwa anasema
Mkoko wa Ngole ameshinda Dave ameshinda hata pasa hatujui ni Pastor Joshua haendi aende kwa Ndolo, haezi enda kwa huyu mganga hadi ashike kichwa hadi aokokwe. Haezi.
hawezi.
Sasa unatoka Nairobi unaenda kuokoka waganga ambao wako Nyanza. Na wale waganga wametoka kule Nyanza mkuja Nairobi unataka kuokoka nao na huku.
Kwa
Na wale wako kule ndio dangerous kuliko wale wako huku.
kuliko wenye wamekuja huko. Kama wale wa town wamemshinda, atawezana na wale wa kijijini wenye wako na tourist zote.
Wa kijijini na wako hapo kijijini na hapo ndio kuna kila kitu. Unaokoka. Nyonga. Yule jamaa wa jana, yule jamaa alishikwa pale na the reason as to why alishikwa, walikuwa wanataka huyu kijana ndiye watumie huyu kijana kupeleka hawa wakati mahali Mama Fred yako.
Kabisa.
Na by the moment Dave yeye hawa watu wamerogwa tu. Wamechukua gari wameweka huko nyuma chini.
Wewe.
Gari nyingine wameweka huko chini.
Hakika hizo gari yao. Sasa unajua wale watu walikuwa wanawasubaisha huku, wakiendelea kushughulika hapa kuangalia angalia kule kwa gari, tiles zinaenda.
Alafu to make it worse, Dave anaenda peke yake bila bunduki.
Na mimi nilimwambia Dave aache kutembea peke yake.
Dave alipigwa. Dave alipigwa.
Aache kutembea peke yake.
Narudia, Dave alipigwa.
Alipiwa. Sema kupiwa.
Dave alinyarashwa.
Mimi na tena nilimwambia Senior Dave, mambo ya kutembea wewe peke yako achana nayo. Make sure unatembea mahali watu wengine wako. Nenda kama kundi.
Umra Dave alipigwa hadi akitoka pale kuna mtu alipale aligundua akasema, "Wewe Senior Dave, janti danti." Wakienda pale nje, Dave amelala hivi. Na wale wamelala na nguo yake.
Imagine. Huyu jamaa anahitaji maombi.
We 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 we.
Senior Dave aombewe zaidi na zaidi.
We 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 we.
Hapa hii mission hii yahitaji maombi mingi sana na commitment ya hali ya juu.
Sasa gari imechukuliwa time, gari mbili.
Sasa unajua hapo wanataka kukwamisha usafiri wa hawa jamaa.
Kwani wanataka hizo gari zioze huko Migori?
Maanake nilikuambia hakuna kitu mchawi achai dream about progress.
Mane, I'm very sure hata hizi magari zimemwagwa chumvi.
Never.
Na I told Dave the first day, the second day wakati yule jamaa alituma pale kuja mwaga engine chumvi. I told Senior Dave, hizo gari pelekeni police station zilale huko.
Silale huko, mahali siko safe.
Ama peleke, yeah. Hakutusikiza. Wameegeza tu gari hapo hapo kwa msituni wa kina Fred. Na hapo kuna wakina wachawi. Fred.
Na kwani unafikiri mchawi anapoona gari imeegeshwa huko, ye anasikia raha? Na hiyo ndio kitu hataki. Hataki aone hao watu wakiprogress. Sasa gari ataifurahia? Umeenda kupaki gari hapo? Never.
Alafu amejua tu hiyo gari ya Fred. Ni hata saa hii I'm telling you, hata saa hii Fred anajua ataombewa. But I'm very sure hata saa hii Fred akiama kuko, bado atafuatilia Fred. Sasa dawa ni wao wakufe.
Ndio manake mimi nilisema tu dawa ni kumaliza.
Kesi baadaye. Wapate mama yao wanyonge hao watu wote. Full stop.
Maliza huyo mtu. Na nilikuambia tu hata ile investigation ikiendelea, mkiona wao wachawi penye huko ni kwao ni wengi, wanawasidi, angusha kwanza mmoja vile Ndolo alifanya.
That's the only thing.
Weka chini mpaka wenzao wajue kweli mchawi fulani asawekwa chini.
Amekufa.
Sasa wakisaona hao watu wameanza kutuweka chini, wataingiwa na uoga kidogo.
Ndio watakubali kuokoka.
Lakini sasa ukisema tunaenda kuwaombea hivi waokoke wote, nani alikuambia?
Na ni vizuri kwanza na wale mkubwa yao
Those people are not ready kwa wokovu.
angushwe. Na sasa tutafanya aje? Hiyo Dave ache hii nini? Maana naona Dave akiepa hii kesi. Hii kesi ni ngumu.
Hii kesi ni ngumu, hii kesi si rahisi.
Hii kesi ni ngumu. Sasa my fans, we are still coming back with some analysis about these matters. Mambo ni mengi, mambo imechemuka na tuko hapa live na siogopi lolote. Niko live.
Kabisa.
Continue subscribing. Sikose kusubscribe.
Mbona una watch bila kusubscribe?
Subscribe Team Dave. Subscribe kwa Uncle Simeon. Tusonge mbele.
Yeah, mambo iendelee bwana. Unajua watu wengine wanasema kwani hao watu kwani ndio wanakula? Bwana, sisi hatukuli YouTube. Tuko tu hapa kupeana ujumbe. Ile siku Mungu atatujalia tuanze kulipwa pia tutashukuru.
Tutafurahi.
Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Msiende mbali.
Exactly.
Tuko pale kwa Uncle Simeon, tunakuja huko.
Uncle Simeon, subscribe, tunaelekea huko. Kuna video moto moto inaanguka huko. Na hapa kwa Team Dave, subscribe, like, hata ku like tu, weka hiyo kidole iko hapo kando yako, weka hivyo. Nashukuru.